وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu alazim. Baada ya Qur'ani hiyo tukufu, tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie wenye kuyafuata yale ambayo yote ni akheri na wenye kuepuka yale ya shari, ili siku tukipewa kitabu chetu tupewe katika hali iliyo bora kwa mkono wa kulia. Kwa sasa kinachofuata ni historia ya WECO na miradi inayofanywa na WECO ambayo itatolewa na katibu wa bodi ya wa wadhamini WECO.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi karim sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi at-tayyibin at-tahirin. Amma ba'd, tupo leo hapa katika mkutano wa kutoa shukrani zetu kama jumuiya ya WECO, lakini sambamba na hilo tumeona ni vyema, kwa sababu WECO bado ni mtoto mchanga, watu wengi hawajamfahamu, ni vyema tukaweza tukamtambulisha WECO ni nani, lakini pia tukatambulisha kazi ambazo kama WECO tunazozifanya. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, neno WECO nimeundwa na maneno yanaitwa Wete Charity Organization, ambapo moto yetu inasema make a better tomorrow. Lengo ni kufanya kizazi, kuifanya jamii ambayo iliyopo sasa iishi maisha ambayo yatakuwa ni ya furaha, ni ya amani na ambayo kesho itakayokuwa na matumaini. Pia si jamii yenye furaha hapa ulimwenguni tu, lakini itakayowapelekea kuweza kumwabudu Mola wao, na itakapofika kesho ya Kiyama tuweze kwenda kupata rehema zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ni jumuiya ambayo inafanya kazi kwa mujibu wa sheria za Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, na tuna registration number yetu, na kama utaratibu unavyoeleza hapa kwamba uwasilishaji wangu utajikita kwenye mambo makubwa manane, yaani WECO ni nani, malengo ya WECO ni yapi, vipaumbele vya WECO ni vipi, ni wapi walengwa wetu, miradi iliyopita ya WECO, miradi inayoendelea, nini tunafanya. Kwa tutaonyesha baadhi ya kazi zetu ambazo tunazifanya, lakini hizi kazi tunazifanya na nani?
na mwisho itakuwa ni hitimisho. Kwa hiyo kama nilivyosema kwamba WECO ni Wete Charity Organization, jumuiya ambayo imesajiliwa mwaka 2021 mwezi wa Aprili ndio tumepata usajili, lakini hapo nyuma tulikuwa tunafanya kazi bila ya usajili, lakini usajili hasa kama jumuiya tumepata katika mwezi wa Aprili mwaka 2021. Kwa ukipiga hesabu tuko 2023 Disemba, tuna kama miaka miwili na nusu. Kwa hiyo kama ni mtoto ndio kwanza anaanza kutambaa. Makao ya WECO yako Wete Pemba, lakini haina maana kwamba jumuiya hii inafanya kazi Wete Pemba tu, hamna. Jambo lolote lile lazima liwe na nini? Liwe na mzizi. Kwa hivyo kama jina linavyosema ni Wete, kwa hiyo makao makuu yako Wete, na hivi sasa tuko mbioni kuweza kupata sub office hapa Unguja pamoja na Dar es Salaam ili kutanua mawanda ya ufanyikazi wa jumuiya hii. Tutaona tutakapoonyesha kazi zetu kwamba hatufanyi kazi Pemba tu. Ni yapi malengo ya WECO? Lengo letu kubwa kama WECO ni kupokea na kusimamia misaada mbalimbali na michango kutoka kwa wahisani na kupeleka kwa watu wanaishi katika mazingira magumu, mayatima, wazee na wale waliofikwa na majanga ya dharura. Hili ndo lengo letu kubwa kabisa kama WECO. Na ndio maana tukikaa ni kwamba tunahusiana katika kuisaidia nini? Kuisaidia jamii. Kwa sababu ukikaa huku huku tu huwezi kuona shida ambazo ziko katika jamii, lakini unapokwenda sasa kwenye jamii ndipo unawakuta watu kwamba kweli watu wana shida na wanahitaji msaada. Nani wa kuwasaidia? Si mwingine ni mimi na wewe. Kwa hiyo WECO tumekuja na hili lengo ambalo ndilo ambalo linasimamiwa katika miaka yote miwili na nusu ambayo tumeanza kufanya kazi, tumekuwa tukilifanya hili na tutaona nini ambacho tumekipata. Vipaumbele vyetu ni vipi kama jumuiya? Vipaumbele vyetu vikubwa utakuta kwamba ni vitatu, ambao ndani yake vitaingia vingine, lakini hivi ndivyo ambavyo ndivyo tunasema kwamba kama jumuiya tunavisimamia. Kwanza ni ustawi wa jamii. Hatuwezi kuwa na jamii ambayo itakuwa na maendeleo kama jamii hii itakuwa haijastawi. Watu wake watakuwa ni wagonjwa, watu wake watakuwa hawana nini? Elimu, watu wake hawapendani, watu wake, ili mradi kwamba jamii ina matatizo, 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 matatizo. Sasa lengo kubwa au kipaumbele chetu ni kuleta ustawi wa nini? Wa jamii. Unapomuona mtoto yatima ambaye alitamani kuwa na baba yake, lakini baba yake hayupo, shida anazo nyingi. Sasa unakwenda kumkamata mkono, unamsaidia mtoto yule kuweza kuiona future yake. Unapomuona mtoto nani mgonjwa yuko hospitali, unapomuona mwenzako yuko gerezani, yote ni maeneo ambayo haya tunakuwa tunayafanyika. Kwa hivyo utakuta kwamba ustawi wa jamii yetu ndipo ndio kipaumbele kikubwa ambacho tumeipa kama jumuiya. Lakini kitu cha pili ni afya na mazingira. Bila kuwa na afya njema hatuwezi tukapata jamii ambayo itakuwa ni nini? Ni nzuri. Bila ya kutunza mazingira hatuwezi. Lakini yote ni suala la nini? La elimu pia. Tunaweza tukazungumza yote hayo, lakini kama jamii itakuwa imekosa nini? Elimu. Na hapa tumeongeza kitu na mafunzo ya amali. Nadhani kama tunafuatilia hivi sasa mabadiliko yaliyofanyika ya mitaala, Ni kwamba mpaka serikali inakwenda kubadilisha sheria kwamba elimu ya mafunzo ya amali nayo inakuwa ni nini? Ni katika elimu za lazima. Kwa hiyo mtaala unakwenda kubadilika ili sasa kuweza kuwapa vijana wetu uwezo wanapomaliza kweli kusoma waweze na wao kujiendesha kimaisha yao. Sasa kama jumuiya tumeiona kwamba ni pahala pa kuweza kushirikiana na serikali kuweza kuisaidia jamii katika hali. Walengwa, ukisoma malengo yetu kule utakuta kwamba tuna watu wanaoishi katika mazingira magumu, tuna mayatima, tuna watu ambao hawajiwezi, wazee. Hawa ndio walengwa wetu, maskini kabisa ya Mungu. Na tunasimama katika aya ambayo Allah anasema wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Hii ni aya ambayo tunaitumia sana katika kuonyesha ni nani hasa ni walengwa wetu. Kwa hiyo mayatima, maskini pamoja na wafungwa. Hata programu ambazo tuko nazo utakuta kwamba zinasisitiza katika kuwasaidia hao. Sasa yote haya utakuta kwamba yana fall kwenye kipengele kimoja ambacho ni cha nini? Cha ustawi wa jamii. Kwa vile tumeanza, hatujaweza kuviendea vipengele vyote kwa wakati mmoja, kwa sababu vinahitaji nini? Vinahitaji nyenzo, na nyenzo kubwa ni nini? Ni rasilimali watu pamoja na rasilimali nini? Fedha. Kwa hivyo kwa kidogo tulichopata tumeanza kuiendea jamii. Tumefanya nini katika kipindi hichi cha miaka miwili iliyopita? Hapa tutazungumzia mwaka 2022 na mwaka huu tulionao 2023. Jumuiya imekuwa na utaratibu wa kugawa chakula kikavu kwa wenye mahitaji, na tumelifanya hilo katika mwaka wa 2022 na tumelifanya hilo pia katika mwaka huu wa 2023. Nipende, na hii ndio kwa nini tupo hapa leo, kwa nini tunakuja kuwashukuru, kwa sababu the way tulivyoifanya mwaka 2022 ni tofauti na ambavyo tumefanya mwaka 2023. Katika mwaka 2022 tulitaka kwenda kwa jamii kuweza kutafuta nguvu zao, lakini kwa bahati tulikuwa hatukuweza kufanikiwa. Tukakaa chini kama jumuiya. Mwaka huu tukaja tena kwa nani? Kwa jamii, kuweza kuunganisha nguvu zetu. Kwa hiyo mwaka jana 2022 tuliweza kusaidia watu katika mwezi wa Ramadhani, wakati unaingia Ramadhani, kwa kuwapa package karibu familia 500. Katika kipindi cha Ramadhani tukasaidia mayatima kwa kuwalisha siku ya Ramadhani nini katika siku ya sikukuu ile, lakini vile vile kulisha chakula kwa wagonjwa ambao wako mahospitalini, lakini vile vile na kulisha wafungwa ambao wako katika nini, katika magereza. Lakini mwaka huu 2023 kulikuwa na mabadiliko makubwa, kwa sababu tulikwenda kwa jamii, na tutaeleza kwa nini tulienda kwa jamii. Jumuiya yetu ni tofauti na jumuiya nyingine ambayo inafanya kazi. Jumuiya yetu hatuna mfadhili ambaye kwamba ndio anaifadhili jumuiya. Hii ni jumuiya ambayo imeundwa kuweza kushajiishana sisi kwa sisi. Mimi nina 5, wewe una 10, yule ana 20, yule ana 1, tunazichanga pamoja, halafu tunakwenda kuisaidia nini? Jamii. Hii ndiyo hasa lengo la kuundwa hii jamii. Badala ya kusubiri kwamba tunamuona mtu ana shida, lakini tusubiri mtu atoke Abu Dhabi au tumsubiri mtu atoke Canada ajifaini. Kumbe tulikuwa tunaweza kusaidia sisi, tukaweza kuchangishana, tukaweza kufaini.
Tukamsaidia. Sasa hili ndilo ambalo linaiendesha jumuiya. Sasa tulianza mwaka huu na tulijiwekea malengo ya kukusanya shilingi milioni 100 za Kitanzania kwa ndani na nje, kwa uwezo wake Allah. Na Allah anatuonyesha kwamba mkiwa pamoja, inna Allaha ma'al jamaa, si ndio? Kwamba Mungu yuko pamoja na nani? Na wale watu ambao wako pamoja. Kwa hiyo baada ya kuendesha tunaita harambee, tukatoa kadi. Kadi ilikuwa inasema kwamba kiwango cha kutoa ni 50,000, lakini mtu yoyote yule bado alikuwa na nafasi ya kufanya nini? Ya kuweza kuchangia. Kwa hiyo tumeenda tumekusanya kwa pesa za ndani Tanzania, tulikusanya karibu shilingi 35 milioni. Takbir. Takbir. Ndani ya mwezi mmoja na nusu, kwa sababu tumeanza ku Ramadhani ilikuwa imeingia mwishoni mwa March, si ndio? Kwa hiyo sisi tulianza kampeni ya kuchangisha mwishoni mwa mwezi wa Februari, ndio tumeanza kampeni. Kwa hiyo ndani ya mwezi mmoja na nusu tumepata hizo pesa, tukaunganisha na nguvu za wenzetu ambao wako ughaibuni, ndugu zetu ambao wako Uingereza, ndugu zetu ambao wako Omani, ndugu zetu ambao wako Marekani, ndugu zetu ambao wako Qatar. Kwa jumla pesa ambazo tulizipata ni takriban shilingi za Kitanzania milioni 83. Lengo lilikuwa milioni ngapi? 100.
Takbir.
Baada ya kutoka kwenye watu 500 wa 2022 tulienda kusaidia familia 1000 plus na zaidi kwa mwaka huu 2023. Mwaka 2022 tuliweza kutoa sadaka kwa kisiwa cha Pemba tu. Mwaka huu tuliweza kuzifikia familia katika visiwa vyote viwili. Yaani katika mikoa yote ya Zanzibar tulifika, kaskazini Unguja, hapa mjini Magharibi, kusini, kaskazini Pemba pamoja na nini na kusini Pemba. Kilichotusaidia ni nini? Ni nguvu zenu. Ndio maana tukasema kwamba tuje tukufanya nini? Tukushukuruni, kwa sababu si rahisi kwa jumuiya ndogo kama hii kuweja na jambo kama hili ambalo limeweza kuleta impact kubwa katika jamii. Lakini ukiitizama jamii ni bado shida nini ni kubwa mno. Tunaenda na sadaka za watu 100, unakuta kuna watu 500 wanahitaji nini? Sadaka ile. Kwa hiyo unamwambia sheha, nitafutie wale ambao dhiki zaidi ndio nipe. Kwa hiyo bado tunahitaji msaada wenu. Kwa hivyo zile pesa ambazo mmezitoa, mlizichanga ndogo ndogo, mnahisi hazikuwa ndogo, ndizo ambazo zimeleta nini? Zimeleta mapinduzi makubwa katika jumuiya yetu hii, lakini vile vile limeleta neema kubwa kwa nani? Kwa ndugu zetu ambao wako katika jamii yetu. Kwa hivyo mradi wa kwanza ni huu wa kugawa chakula kikavu. Mradi wa pili ni mradi wa kulisha watoto mayatima, wagonjwa na wafungwa katika kipindi cha sikukuu na za Idi mbili zile, Eid al-Fitri pamoja na nini? Eid al-Adha. Kwa hivyo pia huu ni mradi ambao tumefanya mwaka 22 na 23. Na kuna kitu hapa napenda ni nini, kwa sababu waliomo humu ndani pia na wao watakuwa ni mashahidi baadhi ya wanafunzi, ni kwamba mbali ya kulisha mayatima, lakini pia tuliweza kuandaa futari karibu siku mbili katika kampasi hii hapa kwa ajili ya kuwalisha vijana ambao wanakaa katika mazingira haya ya chuo wakati wa Ramadhani.
Jambo hilo pia lilifanyika katika skuli ya Utaani kule Pemba. Kwa hivyo yote haya ni kuonyesha ni namna gani michango yenu inakwenda kufanya nini, kuweza kuwasaidia wale walengwa. Jambo la tatu au mradi wa tatu ni kutoa mafunzo kwa walimu juu ya mtaala wa competence based education. Tunajua kwamba serikali imebadilisha mtaala kutoka content based kwenda katika competence based. Kwa hivyo kama jumuiya kipaumbele chake kimoja ni elimu. Kwa hivyo mwaka jana, mwaka 2022, tulitoa mafunzo kwa takriban walimu 30 kutoka skuli 10 za wilaya ya Wete. Waliweza kupata mafunzo ya takriban siku 3 juu ya nini competence na vipi walimu wanatakiwa kuweza kufundisha kwa kutumia mbinu hizi mpya za mitaala. Lakini jumuiya haikusita hapo, tuliweza kusaidia ujenzi wa msikiti mkubwa ambao upo katika wilaya ya Wete, msikiti wa Ijumaa. Profesa, ukifika utakwenda kukuta msikiti mzuri tu. Moja katika watu ambao walifanya kazi ya kuweza kuwahamasisha watu kuweza kutoa pesa zao basi ni Wete Charity. Kwa hiyo ule msikiti kenda ukiwauliza watakwambia kwamba haukuwa na mfadhili kama mfadhili kwamba ndiye ambaye ameufadhili, lakini uliweza kujengwa kutokana na nguvu za wananchi. Kwa hivyo moja katika jambo ambalo tulisaidia ni kuweza kuhamasisha watu kuchangia, watu wa ndani pamoja na nje kuweza kuchangia. Kwa sasa tuna miradi gani? Kwa sasa tuna mradi wa ujenzi wa kituo cha elimu. Kama nilivyosema kwamba moja katika kipaumbele chetu ni elimu, na lengo la WECO ni kumwandaa kijana ambaye ataweza kuijua dunia yake, lakini vile vile ataweza kumjua nani? Kumjua Mola wake. Tumeona kwamba kwenye jamii kuna tatizo hivi sasa. Tuna wasomi wengi, mtu anamaliza digrii ya kwanza, mtu anamaliza digrii ya pili, mtu anamaliza digrii ya tatu, lakini ile athari ya elimu ni kwamba haionekani. Sasa hapa kuna tatizo katika kufanya nini? Katika kumwandaa huyu kijana. Sasa lengo la WECO tumekuja na kuanzisha hichi kituo cha elimu ambapo 80% itakuwa ni elimu ya Qur'an, lakini katika utaratibu ambao sio tuliozoea. Kwa hivyo lengo ya kituo hichi ni kuhakikisha kwamba tunamtoa mtu ambaye tukitaka daktari atakuwa ni daktari ambaye atakwenda kumfanyia operation mgonjwa wake hospitali, lakini ukifika kama ni wakati wa Ijumaa atakuja apande katika mimbar ya Tufaini atuhutubie. Tuwe na tela au benka ambaye asubuhi anatuswalisha swala ya nini? Ya alfajiri, lakini ikifika saa 3 tunaenda benki anatuhudumia, ili jamii isiweze kufanya nini? Isiweze kuona kwamba kuna tofauti kati ya nini? Kati ya elimu ya dunia na nini. Allah anatuambia kwamba wanaomuogopa yeye, innama yakhshallaha min ibadihi alulama. Sasa unapomkuta kwamba mtu ana elimu lakini bado ndo asi mkubwa, ina maana kuna tatizo katika nini? Kumwandaa huyu mtu. Kwa hiyo ndio maana tumekuja hapa kwanza. Labda profesa ulikuwa umejiuliza kwa nini tumekuja Suza wakati kuna masehemu mengi. Tumekuja hapa kwa sababu tunataka kuwapa ujumbe vijana, roli yao kuwakumbusha kwamba wao kesho na kesho kutwa ndio tunaowaita kwamba tunatarajia kwamba waweze kuleta nini? Mabadiliko. Sasa mabadiliko haya Kama hawataweza kuisaidia jamii yao, watakuwa wanafikiria tu matumbo yao, wanafikiria tu nafsi zao, hakuna mtu ambaye ataweza kusaidiwa katika jamii. Kwa hiyo tupo hapa, tumekuja hapa kwa makusudi kabisa, na tumekuleta wewe profesa vile vile kwa makusudi kabisa. Kwa wasiomjua jamani, mgeni wetu rasmi anaitwa Profesa Muhammad Hafidh Khalfan. Huyu ni mwalimu katika vyuo vikuu mbalimbali kwa Tanzania, lakini ni mchumi mbobevu katika uchumi wa Kiislamu. Kwa hiyo tumemleta hapa si kwa bahati mbaya jamani, eh? Tumekuleteni vijana ili muweze kuona kwamba kumbe katika kuleta mabadiliko tuna watu ambao ni muhimu sana katika jamii, ambao wanaweza kutusaidia na sisi kuweza kufanya nini? Kuiondosha jamii pale ilipo na kuipeleka jamii katika ustawi mwema ambao tuna uhitaji. Kwa hivyo mradi wa kwanza ni huo. Mradi wa pili ambao tuko nao tumeuanzisha mwaka huu Septemba 2023. Ni mradi wa kuwalisha mayatima kila mwezi. Kwa sasa tuna mayatima karibu 350. Na bado tumeanza na eneo dogo, kwa sababu kama jumuiya ni lazima tuanze na pilot kwanza. Hatuwezi kwenda tukasema tutawalisha watu wote. Tunaanza na eneo dogo, tukishaona mafanikio, tukiweza kupata pesa zaidi, tunaongeza nini? Tunaongeza eneo. Kwa hiyo kwa sasa tuna mayatima karibu 350 kila mwezi wanapewa ni kima kidogo. Na hapa nataka tuone na tuone kwamba tunahitajika vile vile kuweza kusaidia. Kila mwezi wanapewa kilo 5 tu za nini? Za mchele. Unaweza ukasema kilo 5 hazitoshi, ni kweli hazitoshi. Lakini ukitoa kidogo tayari tumeshafanya nini? Kwa hiyo tulikaa kama jumuiya tukasema lazima kwamba tufanye nini? Tuanze na hili. Ili mbeleni tutampa kilo 5, tutampa kilo 3 za maharage, tutampa kilo 2 za nini? Za nyama. Ya tatu ni mradi wa kugawa futari kwa wenye mahitaji kwa Ramadhani ya mwaka. Kwa hivyo huu uko katika pipeline, na inshallah tukimaliza mwaka huu katika mwezi wa Januari tutaitana tena hapa, ni kwa ajili ya maandalizi sasa. Mwaka jana tulichelewa, mara hii tunataka tufanye mapema ili tukusanye fedha nyingi ili tuweze kuwafikia watu wengi. Kama mwaka jana tumefika watu 1000, mara hii tuweze kufikia 1500 au 2000. Yote hiyo itategemea na nini? Na fedha ambazo tutaweza kufanya nini? Kuzikusanya. Kwa hivyo hii ni miradi ambayo tunaendelea nayo hivi sasa, na ni miradi ambayo inahitaji nini? Nguvu zetu, na kama nilivyosema awali kwamba hatuna mfadhili kwamba anakwenda na tumiminia. Kwa hivyo siku ukitaka kutoa, kumbuka kwamba kuna nini? Kuna Wete Charity. Toa kwengine, lakini usisahau kwamba na Wete Charity wanafanya nini? Wanahitaji msaada wako. Ushahidi nitaonyesha baadaye ni wapi washirika tunaoshirikiana nao. Tunafanya kazi peke yetu? Hakuna mtu ambaye anafanya kazi peke yake. Tunao ndugu zetu ambao wanaitwa Zanzibar Charity, ambao hawa wao wamesajiliwa katika nchi ya Uingereza. Lakini pia kama nilivyosema, tuna wahisani mbalimbali wa ndani, wahisani wa nini? Wa nje. Lakini shughuli hizi mnazoziona, tuna kituo na kipo hapa Riyadh. Kwa hiyo kama hufuati hichi kituo, tunakuomba ukifuate, kwa sababu habari zetu nyingi zinakuwemo.
Na kwa mwezi iliyopita miwili mfululizo wamekuwa ni kituo ambacho kinaongoza katika vituo vya nini vya Kiislamu kwa Tanzania vinavyoongoza. Kwa hiyo yeye ilikuwa ni namba 1. Kwa hiyo tunao na tunashirikiana nao katika kuifikia jamii. Lakini hizi kazi haziwezi kwenda bila ya kupata mashirikiano makubwa na afisi ya mrajis wa asasi za kiraia Zanzibar. Tumekuwa tukifanya kazi kwa karibu sana na mrajis pamoja na ofisi yake, na kwa kweli tumekuwa tukipata support kubwa sana, na leo ndio maana tuko hapa kama Zanzibar, kama Wete Charity tukifanya shughuli zetu. Kwa hivyo tumeona haya yote si kwa sababu ya Wete Charity, lakini ni kwa sababu yenu nyinyi pia. Kwa hiyo tunachoomba ni kwamba turudi katika kusaidiana ili tuweze kuifikia nini? Kuifikia jamii. Naomba nionyeshe nini kidogo ili tupate kuona ni ushahidi kwamba kweli Wete Charity wana vipi wanakwenda katika jamii.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sasa Bwana Sheha, tumekuja katika sheria yako kufikisha sadaka ambayo imekusanywa na Waislamu wenzetu. Tunaomba uzipokee japo ni kidogo. Mara hii tumekuja na kidogo, lakini tunatarajia Mwenyezi Mungu akijalia uzima, mara nyingine kutakuja na gari kubwa tu ambazo zitaweza kuwakidhi watu wengi, japo hatutoweza kuwakidhi watu wote, lakini wale ambao tunahisi wako dhaifu zaidi, basi ndio tunakukushania ili tuwafikishie sadaka hii.
Kwanza nishukuru kwa ujio wenu huu leo siku ya Jumamosi
Tarehe 25.
tarehe 25 ikiwa ni mwezi tatu. Ni kitu kizuri kwamba kwa sababu umekuja kabla ya Ramadhani, kwa hawa watakaopata hii sadaka hii, basi watakuwa wamefunga ile Ramadhani kwa ujumla, hata kama ni wachache, lakini sio mwanzo, iwe endelevu. Kama nilivyokuambia, chini ya hii kuna kaya 600.
Hii ni Ramadhani iliyopita ambayo tulisema kwamba Ramadhani ya mara hii tumevuka maji. Kwa hiyo kuna sehemu inaitwa Kijini Matemwe kabisa, ndani huko tumekwenda, na hapa ni kwamba tunagawa nini sadaka yetu. Lengo si kujifaharisha jamani, la, lengo ni kwamba kile ambacho mnakitoa, kuonesheni kwamba kinafika. Siku zote tukifanya tunamuomba Mungu afanye atuondoshe na nini? Na ria. Kwa hivyo kuna mirengo miwili, wengine wanasema kwamba mnajionyesha, la, hatuna nini hiyo, lakini lengo ni kwamba tunajua kwamba katika jamii kumekuwa na ghilba nyingi hivi sasa. Kwa hivyo hapa tuko wapi? Tuko kijini Matembo. Wacha tuone na iliyopita. Hii ni mwaka 2022. Naam. Kwa kiufupi hiyo ndiyo weko na hizo ndiyo kazi ambazo tumekuwa tukizifanya na kazi ambazo tunaendelea kufanya kuzifanya. Kimsingi ni kuweza kushirikiana kwa nini? Kwa pamoja. Allah anasema wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan, nasaidianeni kwa kunini? Juu ya kufanya wema pamoja na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na wala msisaidiane juu ya kufanya maovu na uadui. Kwa hiyo kama tulivyoonyesha na kama tulivyoona kwamba jamii ina uhitaji mkubwa sana, jamii inahitaji kusaidiwa. Nani wa kuisaidia jamii? Kwa sisi kama Wete Charity tumejitoa ili kwa ajili ya kufanya ya kukusanya hizo nguvu. Mkishatupa nguvu zenu, tuende kwa nani? Twende kwa jamii inshallah. Kwa hiyo tunakuombeni sana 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 wale ambao mnatutizama, ambao hamupo hapa, ambao mpo Zanzibar na ambao mko nje ya Zanzibar, tunathamini sana michango yenu na bado tunahitaji michango yenu. Kwa hiyo kama jumuiya tuna tumia social media. Ukiingia kwenye YouTube tunayo channel yetu ya YouTube, ukisearch Wete Charity utatukuta, tunaomba utufate. Ukiingia Instagram ukisearch Wete Charity tunaomba utufate. Ukiingia kwenye Facebook pia tunatumia hiyo hiyo Wete Charity, na ukiingia kwenye sasa siku hizi wanaita mtandao wa X, mtandao wa Twitter zamani pia tunatumia nini, Wete_charity. Kwa hivyo vyote hivyo tunaomba support yenu, kwa sababu mkiwa mnaona kazi zetu mna share, itakuwa ni rahisi kuweza hata kusema kwamba jamani, tunahitaji msaada, kwa sababu mwaka unaofuata 2024 tunategemea tutakuwa na mageuzi makubwa na mipango kabambe ya kuweza kuhakikisha kwamba tunahitaji nini, tunapata fedha nyingi ili kuweza kuyafikia yale malengo ambayo tumejiwekea. Kwa hiyo yote hayo hayataweza kufika kama hatujapata nini, support yenu. Sisi kama Wete Charity tunakuombeeni kheri sana. Allah ajalie sadaka zenu ambazo mmezitoa katika miaka hii iliyopita iwe ni sababu ya kuondoshewa adhabu za kaburi, iwe ni sababu ya kuingizwa katika amali, katika mezani ya hasanati, lakini vile vile Allah awape pepo ya daraja ya juu kabisa.
Amin.
Kwa hiyo Mtume ametuhusia kwa kumalizia kwamba adallu ala alkhairi kafaili, mtu ambaye atakuwa analingania watu kuweza kufanya jambo la kheri na mtu unayemlingania akaweza kulifanya, basi na wewe walipwa kama ambayo umefanya nini, umelifanya wewe. Kwa hivyo sisi mbali ya kwamba ni wachangiaji, lakini tutafute na wengine wenzetu tuwavute, ili na wao waweze kusaidiana na sisi katika kuliendesha gurudumu hili. Wa ila huna, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Baada ya kupata historia na malengo ya WECO au Wete Charity, kwanza tushukuru kwamba leo tumeifahamu kwa urefu wake, lakini pia niendelee tu kusisitiza na swala la shukrani, kwa sababu swala la shukrani ni swala dogo, lakini ni kubwa sana, kwa sababu Mungu anatuambia kwamba wengi wa watu hawana shukrani, na asiyeweza kuwashukuru watu hana uwezo wa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Sasa tulichukue kwa uzito wake swala la shukrani. Ama kwa kuendelea na ratiba yetu, sasa zinafuata nasaha na kusaidia jamii kutoka kwa Ustaz Muhammad Abdallah, na hapa atakuja kwa niaba Ustaz Mjaka. Karibu sana.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، وهو صفوة الصفوة ولباب اللباب، نبينا ومصطفانا صلى الله عليه وسلم المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi cha umma, mwalimu wetu na kiongozi wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nichukue fursa hii kuwashukuru viongozi ambao wameandaa jambo hili, lakini niombe radhi kwa kuwa nimesimama, sina uwezo wa kusimama kwa kiasi hicho ambacho kilizungumzwa, lakini kwa kuwa alikosekana aliyekusudiwa, tukaomba tufike. Lakini pale ambapo tutakosea basi mtusamehe, hakuna mkamilifu, lakini ukamilifu ni wake Allah subhanahu wa ta'ala. Moja kwa moja niende niungane na mada ambayo imewasilishwa na mwasilishaji. Kwa mara ya kwanza leo ndio siku ya kwanza kuifahamu jumuiya hii ama taasisi hii kwa undani wake na kwa upana wake. Kwa kweli kazi ambazo wamezieleza na kazi ambazo wanazifanya ni kazi kubwa mno, ni kazi kubwa kiasi ambacho kila mmoja anapaswa kufikiria na kuchukua hatua katika hali ya kwamba na yeye pia anaonyesha nguvu na anaonyesha mchango wake wa hali na mali. Ndugu zangu ambao tumehudhuria katika semina hii au katika hafla hii, naungana pia na maneno ambayo ameyamalizia MC, hadithi ya Mtume ambayo amenukuu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwaambia masahaba zake, mtu yeyote yule ambaye hatokuwa na kawaida ya kushukuru kidogo, basi hatakuwa na shukurani kwa kile kingi ambacho atakuwa anakipata. Lakini akaendelea kusema akasema, na ambaye hawashukuru watu basi hatakuwa na utaratibu wa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa viongozi wetu, jambo hili ambalo wamelifanya jambo adhimu sana na ni jambo kubwa. Nachukua fursa hii pia nao kuwashukuru na kuwapongeza. Haya ni mafundisho ya Uislamu, ni mafundisho ya Mtume Muhammad, lakini pia ni mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Unapofanyiwa ihsan na watu, basi lazima uchukue jitihada za kuwashukuru, na kuwashukuru huku ni katika namna ya kuwapa nguvu ili wapate wajue kwamba hawa watu kumbe wanatuthamini na wanajua mchango wetu ni upi. Katika nukta hii ambayo nimesimamia hapa, ni swala zima la kushajihishana katika jambo la kuisaidia jamii na kujitoa Kwa hali na mali. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa maelekezo mengi ndani ya Qur'ani. Ukienda katika aya ya 261 katika Suratul Baqara, sura ya pili. Aya hii kwa mujibu wa historia ilivyo inaonyesha kwamba ilishuka kwa watu wawili. Sababu ile ya kushuka aya hii ni kwamba ilishuka kwa Sayyidina Uthman ibn Affan lakini na Abdurrahman ibn Auf katika vita vya Tabuk kama sikosei, wala wachuoni mwalimu wako hapa. Aya hii ilikuja kwa namna ile Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyosema, mathalul ladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, wale ambao, mfano wale ambao wanatoa mali zao katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kamathali habatin, ni mfano wa tembe moja. Chukua mfano wa tembe ya mpunga au nyinginezo katika zile tembe tembe, ni mfano wa hilo. Mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Huu ni mfano ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuonyesha kwamba wale ambao wanatoa mali zao katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi ni mfano wa tembe moja. Ukiifukia pale tembe ya mpunga au mtama, basi ikiota haitaota ile ile moja, au itakuja ni mche mmoja, lakini mwisho wa siku ikifikia hatua kuzaa au ndio ile kwamba una nini sasa ndio unazaa, basi hautotoa tena ile ile koka moja, zitatoka nyingi. Sasa Allah ametumia mfano hapa kwamba unatoka mashuke mangapi? 70. Sasa huu ni mfano wa wale ambao wanatoa. Ukitoa moja, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anakulipa mara mbili. Na katika hadithi ya Mtume imekuja hivyo kwamba malipo yake ni kwamba anafika mpaka ngapi? Ila 700, 700 malipo yake na kuendelea. Sasa Allah anasema wallahu yudha'ifu liman yasha, na Allah anawaongezea wale anaowataka, wallahu wasi'un alim. Lakini Allah ni mkunjufu na ni mjuzi wa fadla, ni mkunjufu wa fadla, lakini ni alim, ni mjuzi, anawatambua na anawajua wale wenye kutoa na nia zao. Anatoa kwa nia ya kujionyesha au anatoa kwa nia ya kwamba anatoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni wakumbushe au nimkumbushe ndugu mwasilishaji aliyepita hapa, aligusa swala zima la kutoa ukiwa unaonyesha, ili sio jambo baya. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala amelielezea katika aya za mbele zilizokuja, akasema in tubidu sadaqat fa ni'ma hi, mkidhihirisha wakati mnatoa sadaka zenu basi ni jambo zuri. Wa in tukhfuha wa ta'tuha alfuqara, lakini pia mkificha, mkiamua kuficha na mkawapa watu wenye kustahiki, mafukara na wengineo, basi fa huwa khairul lakum, jambo hili litakuwa ni la kheri kwenu. Kwa hiyo kutoa ukawa unajionyesha sio jambo baya, ni jambo ambalo kisheria lipo na Allah ametuongoza katika Qur'an. Unatoa unajionyesha, lakini watu wanakuona, lakini kwenye moyo wako unatoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndani ya moyo ndipo unakoangaliwa. Hata hapo ukisema ujifiche, lakini kama ndani yake kuna njia nyingine kwamba unatoa kwa ajili ya kwamba upate sifa kwa ule ambaye unampa, basi hata kama wengine huko hawakuoni, anakuona ule unampa tu, tayari umeingia katika ria. Kwa mlango huo tunaingia katika usalama, kwa kuwa Allah mwenyewe ndo ametupa hayo maelekezo. Sasa ndugu zangu, tumekusanyika hapa kwa lengo la kupata hii taarifa ama kujua hii taasisi yetu iko vipi, lakini na kazi ambazo kuwa zinafanyika na sisi kama vijana, sisi kama Waislamu, lakini miongoni mwetu ikiwemo watu ambao tumetoka katika eneo moja, wilaya moja, tuna haki ya kuwasaidia wale ambao hawana nguvu, wanahitaji au wana mahitaji mengi ambayo hawawezi kuyakamilisha mpaka tuwasaidie au mpaka wasaidiwe. Katika hili Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwafundisha masahaba zake, lakini pia ndiyo anatufundisha sasa mimi na wewe. Alikuwa akisema khairun nasi, mbora wa watu, ila Allah, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, anfa'uhum linnas, ni yule ambaye anafanya jitihada ili watu wapate manufaa. Khairun nasi, mbora wa watu, ila Allah, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, anfa'uhum linnas, ni yule ambaye anafanya juhudi kuleta manufaa kwa watu. Wa ahabbu al-a'mali ila Allah, lakini amali ambayo anaipenda zaidi Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume anasema sururun, ni furaha tudkhiluhu ala muslim, ambayo wewe Muislamu au mu'min, kaka yangu hapa, dada yangu pale, unaingiza furaha katika moyo wa Muislamu.
Mtume anasema mtu huyu ni mbora zaidi, lakini mwenye kufanya hili basi amekuwa amefanya amali kubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivi sisi tunaonaje kuwasaidia watu? Furaha ambayo utakuwa unaipata ukiwa unamsaidia mwenzako, hakulipi, lakini ukitoa unajihisi sasa kwamba kwenye moyo wako kama kuna mzigo fulani hivi umeshuka. Kama ulikuwa una mashaka, mavurugu kwenye moyo wako, una stress nyingi, basi ukitoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi zile stress, yale mavurugu yanatoka. Ndio maana Mtume akasema na akasisitiza, hata mtu akiwa ana matatizo, anaumwa au anaumiliwa, basi atoe kwa ajili ya Allah. Akasema dau mardhakum bisadaka, ukiwa una matatizo, unaumwa au kuumiliwa, basi watibuni wagonjwa wenu, tibuni maradhi yenu kwa sadaka, toeni. Kwa sisi tunayo haki ya kutoa na tunayo haki ya kushiriki katika hali yoyote ile ambayo tunaweza. Ikiwa huna nafasi ya kwamba unashiriki kwa kutoa fedha, basi shiriki pia kwa kutoa mawazo, mchango wako, elimu yako itasaidia. Usije ukasema mimi sina mali, sina uwezo wa kuchangia hichi, sina uwezo wa kusaidia kile. Nafasi ulionayo, kama huna vyote hivyo, basi japo kuja kukaa kama wale mashekhe zetu pale ambao ndio wanakaa wanatupokea, wanasogeza hichi, wanapeleka zile huduma. Ni juhudi ambayo wanaifanya na Allah anawalipa. Katika hili Mtume pia amelizungumza katika hadithi aliyosema, man kana lahu malun falyatasaddaq bimalihi, yoyote ambaye atakuwa na mali yake, ana mali basi atoe sadaka kwa mali yake. Wa man kana lahu ilmun, na ambaye ana ilmu falyatasaddaq biilmihi. Wa man kana lahu quwwatan falyatasaddaq min quwwatihi, atoe sadaka kwa nguvu zake. Huna mali basi toa sadaka kwa kile ulicho nacho. Kwa tusidharau kwamba ni jambo la watu fulani tu tukawaachia watu wale tukakuwa ndo wapo kwenye nafasi zile safu za uongozi. Hapana, hili ni jukumu la kila mmoja katika sisi, na ukiambiwa njoo basi tushirikiane kwa namna yoyote ile, basi nenda ikiwa wasaa huo unao, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atakulipa siku ya kukulipa, na malipo yake utayaona hapa hapa duniani. Siku zote mtu mwema na mtu muungwana ni yule ambaye haishi kwa amani wakati jamii yake inaishi katika matatizo. Hawa viongozi wetu wamefanya jitihada kubwa sana, Allah awalipe. Kukaa wakawa wanafikiria tuanzishe kitu kwa lengo la kuwasaidia ndugu zetu, kuna mahitaji mengi. Wewe unakuta mtu Ramadhani hana futari ya kufutari mpaka saa 11 inaingia jioni, bado hajapata cha kupika. Na mtu ana familia, ana mke na ana watoto, bado futari hajapata saa 11 jioni. Lakini wewe unaenda kumpelekea futari ya siku ile, unamwachia na futari ya siku mbili chakula cha hichi kikavu cha kupika, lakini unamwachia na bahasha kuna 50,000 100,000. Unahisi huyu mtu atakuwa na furaha gani katika moyo wake? Unahisi huyu mtu atakuwa na dua gani za kukuombea mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Tuseme hapa, bila shaka atakuwa na furaha kubwa, bila shaka atakuwa na nafasi kubwa ya kukuombea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na dua ya mwenye kufunga hairejeshwi patupu. Kwa hiyo wakati unampa futari, kwa mfano nimechukulia mfano wa futari tu kwa sababu ni moja katika program ambayo ipo. Umempa futari, anakuombea dua wakati bado hajafungua, dua ile ni makbuli, inakwenda mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama ulikuwa una shida, unajiona shida zako zinatatuka, na hata mwenyewe pia hujanyanyua mikono ukaomba, lakini unaona zile shida zako zinakaa sawa, ni kwa sababu umefanya juhudi ya kuwasaidia wengine. Kwa na sisi tunayo haki ya kunini, ya kujitoa kwa hali, kwa mali, lakini pia kwa mchango wote ule kielimu, pia fikra, mawazo yanahitajika. Na hii ndio ilivyo kwa mambo yote ya khairi. Wataawanu ala albirri wattaqwa, alinukuu aya hii mwasilishaji aliyepita. Wataawanu ala albirri wattaqwa, nasaidianeni katika mambo mema mazuri na katika mambo ya uchamungu. Wala taawanu ala alithmi waludwan, wala msisaidiane katika mambo yatakayowapelekea katika kuingia katika madhambi na uadui. Sasa huku ndio kusaidiana katika khairi, ndio kusaidiana katika mambo mema, ndio kusaidiana katika mambo yatakayotupeleka katika milango ya khairi na baraka za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nisichukue muda mkubwa, lakini haya ambayo nimeyasema tuyatie maanani, kwa sababu sisi nikiangalia hapa kwa asilimia kubwa ni vijana, na vijana huwa mara nyingi tukiwa kwenye vyuo au tukiwa kwenye masomo huwa tuko busy sana na masomo. Soma kwa juhudi ya kwamba unasoma, kwa sababu bado wataalamu wa Kiislamu ni wadogo, ni wachache, wanahitajika. Maprofesa Abdul Hafidh na wataka wengi hawa, lakini wako wachache. Sasa tusome kwa jitihada kubwa, lakini kuna vitu vya ziada ukiwa pale chuoni, hebu jaribu kujifunza.
Ikiwa kuna activity kwa mfano, ingia, ndio utakuja kupata wakati ushatulia, ushafika kwenye jamii, ukiambiwa kuna hili shiriki, unakwenda kwa, hautasema mimi siwezi. Sasa tupo vyuoni, lakini tuwe na hiyo, tuichukue. Ukiwa unasoma jitahidi zile program ambazo ziko nje ya ratiba yako ni muhimu, zinakujenga pia kwa maisha ya baadaye. Shiriki, mwisho wa siku utakuja kuona manufaa yake. Kwa tujitahidini sana na tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa wenye kujitolea kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tumwombe Allah atulipe kwa wakati huu ambao tumeutumia. Wa ila huna yakfi, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante. Naam, baada ya kupata nasaha hizo, nadhani kwa sote tumezifahamu vizuri, lakini tu tuelewe kwamba suala la kutoa ni suala moja muhimu sana kwa sisi Waislamu, lakini Iblis hapa ametugubika. Yaani kila mmoja anajifanya hana uwezo wa kutoa, lakini tufahamu kama Mwenyezi Mungu anasema, yani yeye anawapenda watu ambao wanatoa wakiwa wanacho na wakiwa hawana. Sijui waliokuwa hawana ni nani? Ni mimi na wewe. Kwa hiyo tujihimuni, tuilainishe mioyo yetu, tufikie katika malengo ili kuijenga jamii na sisi kwa ajili ya kesho akhera. Kwa sasa kinachofuata ni neno la shukurani kwa wahisani, ambalo neno hili litatolewa na mwenyekiti wa bodi wa wadhamini WECO, na baadaye yeye atamkaribisha mgeni rasmi Profesa Muhammad kwa ajili ya hotuba.
Natosha? Tayari. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mgeni rasmi, viongozi wenzangu wa jumuiya, wageni waalikwa, wanafunzi, kwanza kabisa napenda kama nilivyoagizwa kutoa shukrani za dhati kwa kuacha shughuli zenu na mkajua umuhimu wa jambo hili. Bila shaka imani iliingia kwanza katika nafsi zenu na ndio maana mkafika hapa. Kwa kweli hili jambo ambalo lililotufikisha hapa si la watu fulani. Hili jambo ni la kila mmoja wetu, kwa sababu katika jamii yetu hawa ambao tunaowasaidia kipindi chote hichi ni watu ambao wametuzunguka katika jamii zetu. Kwa hiyo sisi kama jumuiya tulikaa kwa pamoja na tukaitana na tukashauriana jinsi gani ya kuifikia jamii na kujua matatizo yao ili tutafute njia ya kuifikia ile jamii na kupata kwa kusaidia. Kwa hiyo kwa umoja wetu tulikaa, lakini nataka nifike mbali kidogo ingawa imetolewa historia hapa kidogo na Sheikh Saidi, lakini mimi nataka niingie ndani zaidi. Kiukweli hii jumuiya si ya watu ambao wanaoishi hapa tu, na wengi wao wapo nje. Kwa pamoja tulisema kuna haja sasa ya
Waelekea dau Pemba.
kuhamasishana katika swala zima hili la kuitizama jamii katika sekta tofauti,
Inshallah. Sawa,
hususan kuwatizama mayatima.
hakuna vita.
Hili ni suala ambalo katika jamii yetu hususan Pemba, nadhani kuna mayatima wengi kuliko sehemu nyingine kwa Zanzibar. Naweza kusema hivyo kwa sababu mimi ni mmoja katika watu wanaofika kwenye ground. Kwa hiyo naweza kutoa ushahidi huo kama sisi Pemba tuna mayatima wengi. Sasa hawa mayatima kiukweli wanastahiki kutizamwa kwa hali na mali. Na je, wao wanaweza kujitokeza wakasema wasaidiwe? Hilo kwa wao ni tatizo gumu sana. Hatoweza kujua kupita njia ya kusema wasaidiwe. Kwa hiyo ndio maana likaja hili wazo la kuwa tujikusanye ili sisi wawe ndio wasemaji wao. Kama mnavyojua jamani, mayatima hawakutaka wao wakose mzazi, hawakutaka wao wawe katika hali walionayo. Imagine kama ni wewe ndo yatima, halafu jirani yako si yatima, halafu anakwenda anamwita baba, anamkumbatia, anapewa zawadi na nini. Hebu chukua hiyo picha. Halafu yeye anamuona mtoto mwenzake anamkumbatia baba yake, anapewa zawadi, halafu yeye yupo kanyongeka, hata chakula hajala. Yeye anapewa zawadi, ina maana akipewa zawadi chakula tayari chakula, lakini yeye kile chakula hana. Kwa hiyo hili suala ni la kulitizama, lakini vile vile tumelitizama kwa njia nyingine zaidi. Huyu yatima kwa mtizamo wa jumuiya tulisema tusiwekee kituo. Ni vyema kuwekea kituo kwa wale wameona ni jambo la busara, lakini kwetu sisi tukasema hapana. Kwa nini tuwatenganishe na jamii? Kwa nini tuwatenganishe na familia? Wanahitaji mapenzi ya familia. Kwa hiyo sisi tunawatizama mayatima ambao wako majumbani, ambayo kwa mtizamo wetu tumeona ni vizuri zaidi kuliko kwenda kumweka mahali. Okay, kama unampa mahitaji mengine, lakini mengi atayakosa ikiwa yuko mbali na familia yake. Kwa hiyo kutokana na mazingira haya ndiyo maana tukafikia kufanya haya ambayo tunayoendelea kuyafanya. Lakini nataka niwaambie tu kama hili swala si la watu fulani kama walivyotangulia wenzangu. Hili swala ni la kila mtu, kila aliyekuwa binadamu. Sizungumzii Muislamu, simzungumzii, ni kila binadamu ana wajibu kuitizama jamii yake katika sekta zote. Kwa hiyo mimi nataka kushajihisha tu hapa, hili suala si la watu maalum. Ni lazima kila mmoja atoe mchango kwa vile anavyoona yeye ndo uwezo wake. Kama una mchango wa mawazo, basi fika katika jumuiya hii au jumuiya nyingine yoyote ambayo inafanya kazi za kijamii, toa mchango wako wa mawazo. Unaohisi wewe una nguvu, basi nenda. Kuna kazi nyingine za kutumia nguvu, kuna nyingine za kutoa pesa, toa pesa. Kuna nyingine za kutoa muda wako tu, uwepo pale ujumuike nao, basi fanye hicho kitu. Kwa hiyo ni kitu cha busara na kitu muhimu sana katika jamii, na tusijaribu kuwa haya mambo tukaona ni watu fulani ambao wapo wakawa kila siku wao ndio hao hao. Nadhani Sheikh Saidi alisema alikuwa na azma hasa ya kuileta hapa, na ndio maana akaileta hii function katika mazingira ya nyinyi wanafunzi hapa mliopo. Kwa hiyo muone hichi kitu kama nyinyi sasa mkitoka hapa mnakwenda katika jamii, na mnachokipata katika mazingira haya iwe Mwende mkayafanyie kazi sasa kilila katika jamii zenu, ni kitu muhimu sana. Naona nisichukue muda mrefu kwa sababu nadhani shughuli niliyopewa ni moja tu ya kumkaribisha mgeni rasmi. Kwa hiyo lakini kabla sijamkaribisha, naomba nitoe tena shukrani za dhati kabisa kwa wale wahisani wetu ambao walokuwa pamoja na sisi muda wote huo wa nyuma, wakashirikiana na sisi kwa hali na mali katika kufanikisha masuala mengi tu ambayo yaliotajwa hapa, ambayo tayari yamefanyika katika kusimamiwa na jumuiya hii, kama vile kutoa sadaka za Ramadhani, kuwasaidia wagonjwa katika maafa. Kwa hiyo tunatoa shukrani za dhati kwa niaba ya jumuiya. Wasichoke, wasichoke kwa sababu hii ni jambo ambalo tusifanye kwa ajili ya kama walivyotangulia kusema wenzangu, labda kwa kujionesha, lakini wafanye kama ni wajibu wao, ni wajibu kama wanavyofanya wajibu wengine katika familia zao. Tusione kama mtu familia tu ile familia yako ndo unaweza kuini, lakini kama jirani yako ana shida, basi tayari na wewe imekuwa ni wajibu wako kulitatua lile tatizo. Kwa hiyo tujisikie kama hili swala ni letu sote na tushirikiane kwa pamoja, na inshallah Mwenyezi Mungu atatufikisha pale ambapo tulipokusudia. Kwa haya machache na kuomba mgeni rasmi ukaribie katika hafla yetu hii na tukupe muda wa kutosha kabisa ili tupate mengi kutoka kwako. Karibu sana.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wasahbihi wasallam, wa ba'd. Mwenyekiti, katibu, viongozi, washiriki wote, wageni wetu waalikwa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zake mbalimbali kwetu tunazozijua na tusozijua, sababu tunaambiwa wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, na hata kama tungetaka kuzihesabu neema za Mwenyezi Mungu basi tusingeweza kuzikamilisha kuzihesabu zote, ni nyingi mno, ikiwemo ya kutupa afya, ya kutujaalia amani na hatimaye kutupa taufiki ya kuwepo hapa, na mengine mengi ambayo tukianza kuyataja muda utamalizika na hatutoyesha kama nilivyotangulia kusema. Na baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumwombea rehma na amani kipenzi chetu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha naomba nitoe shukrani za dhati mwenyekiti kwa heshima hii kubwa ambayo mmenipa ya kuwa mgeni rasmi kwenye suala hili. Na kwa hakika si heshima tu, lakini pia naamini huu muda wetu tunaotumia hapa kwa rehma za Mwenyezi Mungu kwetu viumbe vyake, atajalia iwe katika mizani ya mema yetu siku ambayo haitomfaa mtu mali wala watoto wake. Na ni katika hizo neema tunazozisema, kwa sababu hebu tujaribu kukadiria, ingekuwa hakuna mtu hapa aliyekuja, sisi tulioko kwenye meza kuu hapa tungefanya nini? Tusingeweza kusimama na kuzungumza. Lakini ujio wenu umetupa heshima kubwa sana, au kama anavyosema nyewe, umetuheshimisha. Kwa hivyo tunakushukuruni sana kwa kushiriki kwenu, na tunakuombeni kunapotokea masuala ya kheri kama haya, na ikiwa unao muda, basi hakikisha hukai nyuma, kwa sababu kadri unapokwenda wewe ndivyo utawashajiisha wale watendaji wa haya mambo waone kwamba kumbe wenzetu sisi tunatumia muda wetu, rasilimali zetu, na wenzetu wanatuunga mkono kwenye masuala haya. Na katika mambo ambayo yanapeleka mbele sana masuala yetu ya kijamii ni lile suala la kuonyesha shukrani kwa wale ambao wanatufanyia yale mambo, hata kama mlipaji ni mwenyewe Mwenyezi Mungu, hata kama mlipaji ni serikali, hata kama mlipaji ni washirika wa maendeleo, lakini sisi tunaofanyiwa, tunapoonyesha kuthamini na kujali, inakuwa inawapa moyo sana wale wafanyaji. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu nanyi akujazeni kheri, kwa sababu shughuli ni watu, na bila ya watu mkiwemo nyinyi tusingeweza kuyafanikisha haya tuliyoyafanikisha. Ndugu zangu, yamezungumzwa mengi na takwimu nyingi zimetajwa ambazo mimi sitozikariri hapa. La msingi ni kukumbuka kwamba wakam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan biidhnillah wallahu ma'as sabirin. Tusijione kuwa ni wachache. Mara ngapi imeshatokea wachache wanaanza mambo wanafanya na wanakuwa wanawazidi hata wale walio wengi. Watakuwazidi huko ni katika vita, kuwazidi huko katika baraka zinazopatikana kwenye yale mambo, kuwazidi huko ni katika kuenea kwa yale wanayoyafanya. Kwa hivyo uchache sio ambao unatupelekea, au wingi sio ambao unatupelekea kufanikisha jambo, wala uchache sio ambao unatupelekea tushindwe kufanikisha jambo. Nia zikisha kuwa nzuri, basi sisi wajibu wetu ni kufanya. Mwenyezi Mungu atayaona na mtume wake, na waumini nao watashuhudia, na hakika Mwenyezi Mungu yupo pamoja na wenye kusubiri katika mambo haya, kwa sababu suala lolote la kheri linahitaji subra ya hali ya juu sana. Subra katika kudumu nalo kheri ile, lakini subra pia hata katika kuvunjika moyo, kwa sababu madhali ni suala la kheri, Ibilisi atakuja na vitimbi vyake mbalimbali tu, lakini muhimu tushikamane na maelekezo ya dini yetu kama yalivyokuja katika Qur'ani na Sunna, na hatimaye tutafanikiwa. Ndugu zangu, suala la kumlisha mwenye njaa ni suala ambalo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama ambavyo kabla katika Qur'ani pia imezungumzwa sana kuhimizwa mambo haya katika aya mbalimbali na hadithi mbalimbali ambazo wengi mnazijua na zimetajwa hapa, limehimizwa swala hilo. Kwa hivyo unapotoa kwa ajili ya kumlisha mtu, ndugu yangu, hupotezi. Swala la mayatima, kuwalea, kuwafanya wasijihisi wanyonge, kuwa nao karibu. Na kwenye swala hili si lazima kwamba lazima kila wakati huo unatoa tu, lakini hata ile Kuwaonyesha tu kwamba kuondoka kwa mzee wao, wapo wazee wengine ambao wanawajali na kuwapenda, ikawajaza furaha katika nafsi zao, ni katika mambo makubwa na muhimu sana ambayo tunahimizwa tu tunayafanya. Na nakuombeni kama ambavyo naihusia nafsi yangu, suala la mayatima tusilione kuwa ni suala dogo. Kuingiza furaha katika moyo wa yatima ni katika mambo makubwa sana ambayo Mwenyezi Mungu ndiye anayejua kwa namna gani iliyo bora amlipe. Na itutoshe tu kujaribu kujikadiria kwamba je, ingekuwa ni sisi ambao tumeondoka mbele na kuelekea mbele ya haki, je, tusingependa watoto wetu wapate watu wa kuwalea na kuwatunza na kuwaonyesha mapenzi? Bila shaka tungependa. Sasa ikiwa tungependa, Mungu ametupa neema ya uhai, kwa nini hatuitumii katika kulifanya lile ambalo litawafurahisha na wengine, na katika kufanya hivyo tunapata radhi zake Mwenyezi Mungu. Na tumeelezwa hapa na katibu kwamba katika mambo ambayo yanafanyika pia ni kutembelea wale ndugu zetu ambao wamepata mitihani na kufungwa. Na jamani, tukumbuke kwamba si kila anayefungwa ni mkosa. Hilo la kwanza. Pia si kila mkosa kwamba ndio tayari ameshatolewa kwenye rehma za Mwenyezi Mungu, kwa hivyo atengwe tu. Hapana. Sasa kadiri tunavyoendea hawa watu wakiwa katika yale mazingira ya kufungwa kule, tukawasaidia, pia tunaanza kuwajenga na wao katika lile lengo la kupata mafunzo mazuri, wakitoka kule warudi wawe ni raia wazuri na wakumbuke yale ambayo walitendewa wakati wapo ndani. Naamini sote tunajua kwamba wakati unapokuwa na shida, yule ambaye anakuja kukusaidia, athari ya msaada wake unabaki muda mrefu zaidi katika nafsi yako na una uthamini sana. Kwa hivyo hili suala ni zuri, na ni imani yangu kwamba mbali ya kuwapelekea vyakula na vinywaji, lakini pia tutakuwa tunapelekea ikiwa ni machapisho yoyote ya dini, aidha ni misaafu, vitabu vya kuongoza au hata vitabu vya kujifunza baadhi ya mambo ya kheri, sababu wanapokuwa kule wanakuwa na muda zaidi kuliko wakitoka huko raiani. Kwa hivyo tuitumie hiyo fursa kuwa karibu nao, kuwaelekeza, kuwa na programu maalum za kuwasaidia, ima kuwasaidia huko kimali, kihali au hata kitaaluma. Naamini tukiwa na programu kama hizo tukawasiliana na wenye mamlaka, hawatokataa kitu kama hicho. Kama sisi jumuiya yetu sio kutoa vitu tu, lakini pia tumekusudia kuandaa programu maalum ya kukusaidieni kuwabadilisha hawa watu, ima kwa ushauri nasaha au kwa kuwapa taaluma ya kitu ambacho wakitoka kule wanaporudi katika maisha yao ya uraiani wawe ni raia walio bora zaidi. Kwa hivyo naomba nikupongezeni kwa hilo na nikuombeni msichoke. Tulitajiwa hapa ndugu zangu wahusika wakuu wakiwemo Zanzibar Charity ya Uingereza, Riyadh Online, afisi ya mrajisi wa asasi za kiraia na wengine wengi ambao wanalifanikisha hili suala. Mwenyezi Mungu awajaze khairi, na ni imani yetu kwamba na wengine watajitokeza zaidi watapoona haya mnayoyafanya, sababu mmoja wa mtihani ambao Ibilisi anatuchezea ni pale tunapokuwa wazito kutoa kwa hofu tu ya kwamba tunachokitoa hakitowafika wanaokusudiwa. Sasa nyinyi mmetuonyesha kwamba mnawafikishia wanaokusudiwa, lakini twende hatua moja mbele zaidi kwamba wewe wajibu wako ni kutoa na unatoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Ibilisi asikuchezee kwamba hakimfiki, kitamfika, kujenga dhana na nini, inakuwa sasa anaanza kukuandis katika mambo ambayo yanakupoteza kutoka kwenye ile njia ambayo ilipaswa uichukue. Kwa hivyo wajibu wetu sisi ni kutoa, na zinapotokea jumuiya ambazo ziko makini kama hii, ina maana wao ni aula, kwa sababu tuna uhakika wa kile ambacho tunakitoa kuwafika wale ambao wamekusudiwa. Kwa hivyo ni wito wangu, kama ambavyo naihusia nafsi yangu, kuwaomba na ndugu zetu wengine wajitokeze, na wala usione kwamba wewe huna kikubwa kama fulani. Suala hapa si ukubwa, suala ni kutoa. Hicho hicho kidogo chako unachokiona. Wazee wametuambia kwamba chururu si ndondondo. Hicho hicho na cha mwingine na cha mwingine na cha mwingine, kikikusanyika kwa pamoja kinakuwa ni kikubwa. Zaidi ya hivyo, sio lazima iwe kutoa ni pesa tu, hata muda wako kusaidia katika kusambaza labda, au kusaidia kufikisha ujumbe huu kwa wanaoweza kutoa, pia ni msaada mkubwa sana. Na tusidharau suala la kufikisha ujumbe wa haya wanayofanya ndugu zetu, sababu hii inaweza kuwa yani mbegu ambayo wewe, tukichukua mfano kama labda ni papai, umeshakula papai lako ukaona hizi sina haja nazo tena, mbegu nizirushe tu. Baada ya muda inachipua mipapai na yanatoka mapapai mengi sana ambayo yanafaidisha watu, wanakula viumbe, binadamu, ndege na wengineo, wanyama wengine, na unapata fungu lako. Sasa na hii kauli ya kuufikisha huu ujumbe ni kama mfano huu kwamba unaweza ukakiona kitu ni kidogo, lakini ukakizungumza kwa watu wa kheri, wakakipokea, wakakitekeleza wao, au na wao wakakifikisha kwengine, matokeo yake wewe ambaye ulianza kuufikisha ujumbe, na wewe ukapata fungu kubwa sana la fadhila kwa kiasi ambacho hukukitegemea. Na hayo tumekuwa tukiyashuhudia mara nyingi. Na ndugu zangu, inawezekana kwamba Sheikh Said yeye ni bilionea. Kutoa milioni 5, 10, 100 ni swala kubwa na zuri, kwa sababu linafaidisha wengi. Lakini ukiangalia katika utajiri wake ni sehemu ndogo sana. Bila shaka atalipwa kwa sababu amesaidia walio wengi na imewarahisishia maisha yao. Lakini ninachotaka kukizungumza hapa ni kwamba hata mimi na wewe ambao tulionacho ni kidogo, ikiwa unayo shilingi yako 1000 ukaamua kutoa 500, maana yake umeshatoa 50% ya utajiri wako ulionao pale, au sivyo? Yaani umeshatoa nusu ya ulichonacho kwa ajili ya swala la kheri. Uzuri wa Mwenyezi Mungu ni kwamba malipo yake hayaendani na wingi tu wa kilichotolewa, lakini pia inaendana na nia ya mtoaji na alikitoa katika hali gani. Ndio pale tukaambiwa wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, yani wao wanahitaji kile kitu, lakini hicho hicho wakaamua kukitoa kwa ajili ya kuwapa wenzao, basi watu hao malipo yao yanakuwa ni makubwa sana. Na naomba nikumbushe jambo ambalo nyote mnalijua. Sadaka ni katika ibada moja muhimu sana, na ikiwa upo wakati ambao inahitajika zaidi hii sadaka, ni wakati wetu tulionao sasa hivi. Na kama tulivyosema, tukisema sadaka haina maana kwamba lazima iwe ni pesa tu. Sadaka inawezekana ikawa ni pesa, sadaka inawezekana ikawa ni mali, sadaka inawezekana na ikawa ni kuzungumza vizuri na mwingine, hata kutabasam na ndugu yako pia ni sadaka. Kutabasam au kujaza furaha katika watoto mayatima wahitaji pia ni katika sadaka. Na ndio ile tulilosema kwamba hata ile kutembelea ndugu zetu ambao wamefungwa, kwenda kuwafariji pia ni sadaka kubwa. Wakati mwingine kwa wao wale ni kubwa kuliko hata hiyo ya mali, Sababu wao kinachosumbua zaidi kule ni upweke kuliko hicho chengine ambacho tunakifikiria. Kwa hivyo ni vizuri kuwa na utamaduni katika jamii yetu ya kujitahidi sana kwenye suala la sadaka, kwa sababu sadaka ni kinga ya mabalaa mbalimbali ambayo yametuzunguka. Tuna watoto ambao tunataka wawe na utulivu, wapate kufahamu hali zimebadilika ya uharibifu katika jamii. Ni sadaka zetu ndizo ambazo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu zitajalia watoto wetu wale wawe salama. Tuna mitihani makazini, ni sadaka zetu ndizo zitazotusaidia kupambana na mitihani hiyo. Tumezungukwa na majanga ambayo wakati mwingine unaweza kujisahau ukasema, madhali nimeshajenga nyumba yangu, mmezungukwa na ukuta na ma CCTV na kila pahala nalindwa, ukaona ndio mwisho wa safari. Kumbe sivyo. Unahitaji na wewe utoe sadaka ili hizo nyenzo zilizoziweka kukulinda ziweze kufanya kazi kwa mafanikio kubwa zaidi. Tunahitaji furaha katika maisha. Mali zimeongezeka katika milki zetu, lakini furaha haipo. Na njia moja ya kupata furaha ni kujitahidi kufurahisha mwingine. Unapomfurahisha mwingine kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wewe mwenyewe unafurahisha pia unajisikia vingine. Unapompa mtu zawadi, unapotoa sadaka, basi kama ambavyo mwenzetu alitangulia palipozungumza, inakufanya na wewe upate aina fulani ya faraja katika moyo ambayo hainunuliki hata kwa hiyo mali. Tuna wagonjwa, tuna masafari yetu tunayokwenda, majanga ya kimazingira yameongezeka, maradhi, vyote hivi katika mambo ambayo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atajalia iwe ni kinga kwetu, ni hizi sadaka tunazozitoa. Wala sadaka hizo ni kwa ajili ya Ramadhani kufuturisha au katika siku za kawaida, ili tuwasaidie wale wenzetu ambao hawakubahatika kama ambavyo sisi tumebahatika. Na nikisema bahati hapa, ndugu zangu, sikusudii bahati ya kuwa na mali tu, hapana. Bahati kubwa zaidi ni ile ya kuwa na moyo wa kutoa. Inawezekana ukawa na mali chache tu, lakini moyo wako wa kutoa ikawa ndio sababu ya kufungukiwa na wewe. Na tunaposema kufungukiwa, hatukusudii wewe binafsi tu, lakini hata katika familia zetu zinahitaji. Katika Suratul Kahf ambayo kila siku ya Alhamis au Ijumaa tunahimizwa kuisoma kwa mazingatio, kuna kisa kimoja ambacho kwa uchache wangu wa elimu huwa napenda kukikariri sana. Kwa Sheikh Said kisikia amekizungumza leo, kakisikia mmekaribishwa kwengine, sijahifadhi isipokuwa hicho hicho, mkikirudia usije kuona na kuboa. Katika Suratul Kahf, ndugu zangu, wakati Nabii Musa alipokutana na Al-Khidr, na mambo matatu yalifanyika katika safari yao ile: suala la kuitoboa jahazi, suala la kumuua mtoto, na suala la kujenga nini? Ukuta. Sasa haya mengine nayaacha ili mkayaangalie wenyewe, sababu nikikwambieni yote itakuwa hamtofanya ile kazi ambayo tunatakiwa tuifanye ya kusoma. Na bahati nzuri sasa hivi hata kupitia kwenye simu zetu tu unaweza ukakiita hicho kisa na ukaona makala mbalimbali ambayo yameandikwa kutafsiri. Nachokusudia hiki la mwisho hili la kujenga ukuta. Inasemekana katika ile safari walifika pahala katika kijiji wakaomba chakula, Nabii Musa na Al-Khidr. Na kijiji wakawanyima wale ile chakula, kwa sababu yote itayokuwa pengine labda alitaka wanunue au almuhimu ni kwamba waliwanyima. Sasa baada ya kuwanyima, Wamekaa, njaa imewashika, machofu ya safari, usingizi unataka kuwachukua kidogo hivi kupata lepe. Al-Khidr akamzindua Nabii Musa, hebu nyanyuka, nyanyuka, nyanyuka. Musa akastuka, labda kumeshaletwa hicho chakula ambacho tulikuwa tunakihitaji hapa. Akamwambia twende tukajenge ule ukuta pale. Sasa huku nyuma Nabii Musa alishatoa ahadi kwamba chochote ambacho ataamriwa na yule mwalimu wake hatokuwa mdadisi, lakini kimaumbile haikuwa ikitokea hivyo. Kwa hivyo kwenye kwenda kujenga, Nabii Musa akaenda akashiriki, wakajenga vizuri, akamaliza. Sasa baada ya kumaliza kujenga, Nabii Musa akamstua Al-Khidr, sasa wewe umesema tujenge ule ukuta, tumeshaujenga, unaonaje kama tutawataka watulipe kwa kuwajengea ukuta wao hawa watu? Nabii Musa akamwambia, nilikwambia hutokuwa mwenye kusubiri wewe, lakini sasa wacha nikutafsirie vile vitendo ambavyo nilivifanya katika hizi safari zangu ambazo wewe hukuwa mwenye kusubiri mpaka nikakueleza hikma. Akamwambia hakika katika ule ukuta chini yake kulikuwa na mali za watoto mayatima ambao Mwenyezi Mungu alitaka zile mali zihifadhike mpaka wawe wakubwa waweze kufaidika nazo, kwa sababu ule ukuta ungeanguka, ina maana zile mali zingeonekana, au sio? Na unajua zamani kuhifadhi mali ilikuwa mara nyingi kwenye makasha na makasiki yanazikwa chini ya ardhi, alafu mtu anapohitaji anakwenda kulitoa. Ndio hii namna ilivyokuwa ikitumika kuhifadhi mali. Sasa nasema lile ule ukuta ungeanguka, na kwa kuwa pale chini kuna mali za wale watoto yatima, ina maana hawa watoto wangekosa zile mali zao kwa sababu watu wangezichukua. Lakini sasa ninachotaka kukipiga mstari hapo ni nini? Kwa nini ikafanyika hivyo? Mwenyezi Mungu akawapa mwongozo Al-Khidr na Nabii Musa wajenge ule ukuta. Wakana abuhuma saliha, baba yao alikuwa ni mtu mwema. Kwa hivyo wema tunaofanya, na hapa ndo mahali shahid napoomba kupasisitiza ndugu zangu, wema tunaoufanya wa kutoa sadaka zetu, wema tunaofanya wa kuishi vyema na mayatima, wema tunaofanya wa kuwasaidia watu wazima ambao hawajiwezi, wema tunaofanya wa kutembelea wagonjwa. Kwa ufupi, aina yoyote ya wema ambao tunaofanya, tujue kuwa hatupotezi, mbali ya kulipwa sisi, lakini pia ndiyo uwekezaji mzuri kwa ajili ya vizazi vyetu vijavyo. Naomba nirudie jamani, kwamba huu wema tunaofanya, mbali ya kutusaidia sisi wenyewe, ambayo hiyo haina shaka, lakini pia inakuwa ni investment au ni uwekezaji au ni istithmar tunaifanya kwa ajili ya dhuria, watoto wetu, wajukuu zetu, vitukuu vyetu, ambavyo iko siku kupitia yale mema ambayo tuliyafanya, Mwenyezi Mungu atawakinga watoto wale, atavikinga vizazi vyetu na watapata kheri kutokana na wema ambao tunaofanya. Hiyo ndio hiyo aya moja tunayojua ambayo siku zote napenda kuikariri. Kwa hivyo jamani, nilisema mwanzo, mnisame, siku nyingine mkija mkisikia narudia tena msichoke, au mkasikia nataka kutoa kisa mkaanza kuambia watu, ah, bana ana kisa chake kimoja siku zote hajui chengine yule bwana. Ndio hicho hicho, na itoshe kwa hicho hicho, na naomba tukifanyie kazi hicho hicho, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atajalia iingie katika mema yetu. Mwenyekiti amenipenda sana hapa mpaka akanipa muda wowote naotaka niutumie bila kunilimiti, lakini naomba radhi kwa sababu niko safarini. Ni heshima ya huu wito tu ndo linifanya nianze kwa kuja Kuitikia, kwa sababu kwanza kuitikia wito wa ndugu yako Muislamu ni wajibu, kwa hivyo ni ibada hiyo. Lakini pia kwa sisi ambao hatuna mali za kutoa wala hatuna ilmu ya kuwagaia wengine, angalau vinapotokea hivi jifursa kama hivi, tunaona ndo fursa za kukaribishwa na sisi na pepo. Kwa hiyo mwenyekiti, nashukuru sana na nimeitika wito huo kwa mtazamo huo kwamba kwanza ni heshima nimepewa, lakini pia ni kwa faida yangu mwenyewe na kizazi changu kuona kwamba baba siku ile alikuwa anasafiri, lakini alipoambiwa kwenye swala hili akaacha. Kwa hivyo unapo ana watoto mfano mwema, na siku zote hilo ndilo tunalotakiwa tulifanye kwa vizazi vyetu. Sasa naomba nimalizie, siseme hutuba, lakini maelezo yangu kwa kuwaasa wanajumuiya katika mambo yafuatayo. Hilo analolifanya ni swala la kheri, na kwa kuwa ni swala la kheri, siku zote tumeagizwa tuhusiane kutenda yaliyo ya haki na kusubiri. Kwa hivyo nakuhusieni muendelee kuitenda hii amali ya kheri, lakini pia naomba muwe na subra, msivunjike moyo mnapoona mnawaita watu kwenye kheri kama hii, lakini kila mkijaribu mnaona watu ni wazito au wako tayari kutoa michango kwenye mambo ambayo nyie mnayaona japokuwa ni mazuri, lakini yapo mazuri zaidi ambayo yangewafaidisha. Kwa hivyo nawahusia kwamba msichoke na muendelee kuifanya hii kazi, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutashirikiana kwa kadiri ya uwezo wetu ulivyo. Jingine, kwa kuwa hii ni jumuiya, jumuiya zetu nyingi wakati zinaanzishwa ni kama mimba changa vile, anayehangaika ni mama tu, pengine hata huyo baba atalala, mama ndio atatoka akienda kitapika, akirudi hamu ya chakula hana. Mtoto yule atapozaliwa, wakati wa kubadilishwa, zamani tulikuwa tukisema nepi, sasa hivi ndio diapers, pamoja na kuna jina lake jingine watu wa mjini mnaliita lile nini zi Pampers. Pampers ni brand name. Kwa ufupi, pia inakuwa bado ni jukumu la mzee. Mtoto atalia usiku, ubahatike tu aje jirani kukusikiliza kuwa vipi, mbona mtoto analia sana leo, bado anakuwa ni wako ule. Na hii jumuiya katika level hizo bado inakuwa ni yako. Atapofika mtoto kuwa ameshafika miaka 7, 8, 9, anaweza kuanza kutumwa angalau dukani, na jirani naye atamwita, mama, hebu njoo kanunulie chumvi pale duka. Kwa hivyo anakuwa tayari anaanza kuwa wa jamii. Na akiwa mkubwa zaidi tena unaambiwa ni wa dola. Na kwa wenzetu hata kumkemea huwezi kumkemea tena, au akikushtaki ndo narudishwa kwenu. Pale mwanzo alikuwa ni wako tu. Sasa na hizi jumuiya ni hivyo hivyo. Kabla ya neema kila mtu atakuwa chini nyie mzigo, mutapike, mukose hamu ya chakula, lakini ni nyinyi mtapokuwa madhubuti ndio hatimaye huyu mtoto atazaliwa na awe na manufaa kwa jamii. Kwa hivyo ni muhimu kujitahidi sana kuwa wawazi katika mambo yenu ili kuepusha fitna ya kuonekana labda mali kuna zinazowafaidisha zaidi kuliko wengine. Suala la uwazi ni suala ambalo ni muhimu, na hili linafanyika kwa njia mbalimbali, mikutano ya kila mwezi, mikutano ya robo mwaka, mikutano ya kila mwaka angalau mara moja, kuandaa ripoti na kuwapelekea wale ambao wanatoa misaada yao na kuiweka wazi, bila shaka kuwasilisha taarifa sahihi kwa mrajis kama ambavyo sheria inataka. Hayo ni katika mambo muhimu pia. Na jingine ni kuweka kumbukumbu, kwa sababu leo mupo, kesho tunaondoka, wanakuja wenzetu. Sasa kutokana na kumbukumbu inakuwa ni rahisi kuliendeleza swala lolote lile ambalo tayari mlishalianzisha au mmetaka litekelezwe huko baadaye, na inaokoa muda kwa kweli. Muhimu, na hapa naomba nisisitize lile ambalo nilieleza kabla kwamba msaada kwa jumuiya yetu hii hauishii jamani kwenye kutoa pesa au chakula tu. Kwa wataalamu hata kutumia muda wao, whether wataalamu hao ni wa uhasibu, kuweka mahesabu sawa, wataalamu hao ni waandishi wa miradi, kubuni miradi ambayo itafanya jumuiya iwe na chanzo endelevu cha mapato. Na tusema chanzo endelevu na kusudia hata ikiwezekana kuwa na jengo ambalo mtu katoa ardhi yake wakfu likajengwa, alafu likawa linakodishwa, au kama ni godown wenye bidhaa zao wakawa na hifadhi pale, fedha zinazopatikana zikaisaidia jumuiya. Huo ni mfano tu, si lazima iwe ni huo. Kwa ufupi, kuandika miradi mbalimbali ili kuifanya jumuiya isiwe tegemezi sana katika misaada. Imekuja misaada fa huwa almurad, lakini hekuja misaada kuwe na njia mbadala ambayo tunaweza tukaitumia katika kulifanikisha hilo. Na hapa naomba nitoe shukrani, sifa, lakini pia ombi kwa mama zetu. Katika watu ambao wanasifika sana kwenye masuala ya kheri ni kina mama. Kheri nyingi, lakini tukija kwenye masuala ya vitu kuweka wakfu kwa ajili ya masuala ya kuendeleza mambo ya kheri, kina mama amekuwa mbele sana kuweka wakfu mali. Na hizi wakfu sasa zikisimamiwa vizuri zinaweza zikawa ni chanzo cha mapato ya kuendeleza masuala kama haya. Siku hizi kumevumbuliwa aina mpya ya wakfu inaitwa cash wakfu, ambayo hata PBZ wanayo utaratibu na wanayo akaunti maalum ya hiyo. Kwa wale waajiriwa labda serikalini, wanaweza kasema kwamba katika mtu, na sio lazima serikalini, yeyote yule, kwamba kila mwezi atatoa labda shilingi 5,000 iende kwenye cash wakfu, na kule sasa zinakusanya zile fedha, alafu yanatumika kufanyika mambo ya kheri ambayo yanakuwa ni endelevu. Kwa hivyo kile kile ambacho wewe unakiona ni kidogo umekitoa, lakini kwa kuwa umekitoa kwa muda mrefu kinakuwa na faida kubwa zaidi. Si vibaya katibu, mkipata muda mkenda mkawauliza zaidi, ima kamisheni ya wakfu na mali ya amana au PBZ Islamic, vipi hii akaunti ya cash wakfu inafanya kazi, na hatimaye muweze kufaidika nayo. Na la mwisho, naomba kushauri tuwe wabunifu. Sasa hivi tuko katika ulimwengu ambao maisha yetu yote yanaendeshwa na hivi vidubwasha hivi. Nadhani sote ni mashuhuda hapo. Sasa kupitia hizi, mtu bila hata kuja kwenye ofisi unaweza kukaa na utaratibu wa kuwa wabunifu wa namna gani watu wataiimarisha jumuiya yetu kifedha kwa kupitia akaunti maalum ambayo mtakuwa mnayo ya simu mnayoisambaza kila mwenye sadaka yake. Hata kama mtaweka kile Ijumaa mtu atoe shilingi 500 tu. Shilingi 500 ni nyingi, lakini si nyingi kwenye swala la kheri. Ikawa mtu anajijua kila kwenye ikifika Ijumaa natoa shilingi 500 zangu hizi ziende kwenye jumuiya yangu ya Wete inashughulikia mayatima, wenye shida wengine pamoja na wafungwa. Baada ya muda mnaweza mkajishtukia kwamba kilichoingia ni kikubwa na kimeweza kusaidia walio wengi. Kwa hivyo tusitumie hizi neema na tuwatumie hawa vijana, kwa sababu ndo wabunifu wetu tunaowategemea katika kujua namna gani watu wanaweza wakachangia katika jumuiya yetu hii na kuleta faida endelevu zaidi kwetu sisi na kwa jamii yetu kwa ujumla.
Baada ya hayo, naomba nimalizie kwa kukushukuruni tena kwa mwaliko, kukushukuruni kwa kunisikiliza, na nikuombeeni kila la kheri. Mwenyezi Mungu ajalie hizi hatua mnazopiga mupate mafanikio makubwa kuliko mlioyatarajia, lakini pia iwe ni mfano mwema wa kuigwa na wengine, kama ambavyo tunayo weko, tuwe na chako, ikiwa ni Chake, ikiwa ni mkoani, ikiwa ni kaskazini, ikiwa ni kusini, ikiwa ni mjini magharibi, ikiwa ni Mwanza, ikiwa ni Tanga, ikiwa popote pale, lakini iwe ni mfano mwema ambao watu watapofanya sasa na nyinyi mnapata malipo, kwa sababu yeyote mwenye kutenda tendo jema kama ulivyosema, na yeye anapata malipo ya kama yule aliyefanya bila kupunguziwa yule aliyefanya kitu chochote. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, wal afwa minkum.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa tawaffana ma'al abrar wa tawaffana ma'al abrar. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma. Rabbana taqabbal du'a. Rabbana taqabbal du'a. Rabbana taqabbal du'a. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Ndio picha ya mwisho.